Tuzungumzie maybe huu mwaka kwako, faida yako, safari yako, maisha yako imekuwa vipi?
Imekuwa mazuri. Nimeona mkono wa Mungu sana. Nimeona neema ya Mungu ni nyingi. Hivyo nashukuru Mungu.
Upendo wa Mungu pia kubwa sana.
Mkubwa sana.
Safari yako umekuwa kwenye industry, nadhani umekuwa kwenye industry miaka mingi sana, na nyumbani Kenya ni nyumbani ambayo unaingia wakati wowote, na upendo wako kwa Wakenya ni upendo ambao umeshika sana.
Ndio.
Tuliona pale kwenye mitandao ya kijamii Wakenya waliguzwa wakakutafuta, wakapiga simu pale kwenye mtandao ukaipokea. Ulihisi vipi Wakenya ambao walikukubali wakakukumbuka na siku zote wanakupenda na wakasema huu mwaka wangependa washushe nyavu na wewe?
Kwa mara ya kwanza niliamini wananipenda. Nilijua mimi napenda Wakenya sana kuliko wao. Lakini kwa sasa wameniaminisha kwamba wananipenda. Maana niko hapa kwa sababu ya demand ya wananchi, ya Wakenya, rafiki zangu na ndugu zangu. So nipokea upendo huo na naufurahia na niko tayari kuwatumikia wananchi.
Kwa wale ambao wanatazama maybe wanasubiri kushusha nyavu, niambie wewe umeandalia nini? Na hii shusha nyavu jamani, tunashusha nini?
Nimemwomba Mungu, nikamwambia inabidi tu awe afike siku hiyo, maana wananchi wanataka Mungu na Mungu ameitika, amekubali atakuwa. Na mimi naamini siku zote Mungu akiwa mahali mko, mambo ni mazuri. Aliyekuja analia ataondoka na furaha, aliyekuja na madeni ataondoka na matumaini na madeni yamelipa. Mimi naamini mambo yatakuwa mazuri, maana Mungu atakuwepo.
Umewapangia nini?
Mungu atakuwepo. Akiwepo huyo tu anafanya vyote, ana tabia ya kusurprise watu. Kwa siku hiyo kutakuwa na surprise za Mungu, sio za watu.